Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwa kipindi kirefu kulikuwa kuna stories kwamba Petitman pamoja na dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kuwa wameachana na sio tena wanandoa, lakini wawili hao wamekuwa wakikanusha taarifa hizo na kudai kuwa bado wako pamoja. Baada ya interview aliyofanya Esma Platnumz pamoja na SamMisago, kulikuwa kuna stories kibao kwenye mitandao ya kijamii, vijembe vya hapa na pale kati ya Esma Platnumz pamoja na Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi alijikuta anafukua makaburi na kuposti voice note ambazo zinamtuhumu Petitman kumpa mimba msichana wa Kinyarwanda, kwa maana kwamba Petitman ana cheat kwa Esma Platnumz. Sasa baada ya hilo hapo, Esma Platnumz ameclear hizo story na kudai kuwa yeye na Petitman walikuwa wameachana kwa muda mrefu, kwa takriban miezi 6 iliyopita. Kwenye interview na Wasafi TV, Esma Platnumz amedai kuwa yeye hakukimbiwa na hawezi kukimbiwa, ni yeye ndo aliamua kuanza maisha yake mapya bila kuwa na Petitman, na kudai kuwa alienda kuongea na mama yake Bi Sadra na kumwambia kwamba anataka kuachana na Petitman, ambapo mama yake alimzuia na kumwambia kuwa anatakiwa avumilie, lakini Esma akamwambia mama yake kwamba kuna muda ukifikia anatakiwa tu aanze maisha yake. Esma Platnumz aliongeza kuwa sababu pia ya kuachana na Petitman ni baada ya kuona kuwa ha move on kwenye maisha yake, anaendelea kuwa pale pale, so akaamua kuachana na Petitman na kuanza maisha yake. Akaongeza pia kuwa wameachana kwa muda mrefu, takriban miezi 6 iliyopita, lakini hawajaachana kwa ubaya, wameachana kwa uzuri, na hivyo wanaendelea kuongea kama washikaji. Na hata voice note zilivyopostiwa, Petitman alimpigia simu na kumwambia kwamba ameongea na msichana, amemwambia alete ushahidi na nini na nini, lakini Esma akamwambia kwamba akome kuparamia wanawake ambao mpaka wanafikia level wanamrecord. So wao wamefikia level ya kuwa tu washikaji, lakini sio watu kwenye mahusiano. And of course Esma Platnumz akaongeza zaidi kuwa wao wamebaki kuwa washikaji na wazazi wa mtoto wao mmoja ambaye hata sasa hivi mtoto huyo yupo kwa baba yake, yani Petitman, so wao ni washikaji. Esma Platnumz ameenda more further na kutaja pia sifa za mwanaume ambaye anamtaka. Esma Platnumz amedai kuwa mwanaume anayemhitaji ni mwanaume gentleman ambaye hana mambo ya kucomplicate, hana mambo ya Instagram, vijembe vya hapa na pale, mtu ambaye yuko simple, sio mtu wa masifa mengi, anatakiwa anatenda tu. So kwa kijana ambaye anaamini ana sifa kama hizo, it's your time sasa hivi kummiliki Esma Platnumz. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sitapita nao in day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.